Msumba, KTN News.
Na wakulima kaunti ya Meru wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupata mavuno maridhawa kutokana na kilimo cha njugu karanga. Na kama anavyoarifu Clement Masombo, wakulima hao pia wamepata mafunzo ya jinsi ya kuimarisha kilimo chao na kupata mazao mengi ikilinganishwa na hapo awali.
Huenda wakulima wa kaunti ya Meru ambao hujulikana sana kwa kukuza mazao kama vile kahawa, majani chai na hata ndizi wakapata mwamko mpya kutokana na kilimo cha njugu karanga. Tayari mamia ya wakulima hao wamepata mafunzo ya kutosha ya kuanzisha na kuendeleza kilimo hicho.
What I can tell other farmers, including my neighbor, I've seen growing of groundnuts is not all that bad. But already they have information. They are waiting to see what I will harvest and what I will get so that they can venture. No, for now, they are somewhere waiting to see will the company buy these things.
The crop is really, really demanding. It's a new crop, and the management was very, very difficult. One of the challenges was farmers were not able to thresh their seeds because one of the things, it takes a lot of time. Threshing seeds may even take you up to thresh just a kilo may take you the whole day.
Mpango huo wa mafunzo uliodhaminiwa na shirika la Kilimo Trust unalenga kubadili maisha ya wakulima na wakazi kwa jumla kwa kuwafunza mbinu bora za ukulima na ustawishaji wa njugu hata baada ya kuvuna.
You realize that the varieties that we've been producing have been of very low productivity, of low quality seeds and varieties, and there has been a serious mismatch between what is preferred in the market, what the consumers want, and what the producers and the marketers are marketing.
The other bit impact that the project we've realized within the project is the engagement of women and the youth to agricultural activities.
Wataalamu wanasema kuwa kuwepo kwa bakteria aina ya aflatoxin na ukosefu wa taarifa kuhusu kilimo bora ni baadhi ya changamoto kuu zilizowakumba wakulima wa eneo hilo. Hata hivyo, shirika la Kilimo Trust kwa ushirikiano na chuo kikuu cha Egerton wamezalisha mbegu mwafaka ambayo ina uwezo wa kusitiri changamoto kama hizi.
There was a problem with the groundnuts because it was full of aflatoxin. So we decided to develop peanuts that were free from aflatoxin. And this called for various measures to ensure that we produce aflatoxin-free groundnuts.
The aflatoxin in this region was so much high, eh? But then within the partnership and then the interventions of this partnership, the aflatoxin levels that now is below 10%. In fact, around 2%.
Kwa mfanyabiashara Purity Muriungi, njugu karanga zimekuwa kiungo muhimu kwa biashara yake. Yeye hutumia njugu kuunda bidhaa mbalimbali kama vile chai, keki na hata kupata mafuta kupika kutoka kwa njugu. Hata hivyo, anasema kuwa kupata aina sahihi ya njugu anazotaka imekuwa changamoto kubwa kwake.
I use groundnuts to cook omelette, pancakes. I can also extract oil from groundnuts. You see, there are some types of groundnuts that I don't use. Okay, I don't mean that there are some groundnuts that you cannot use, but I prefer the big grained groundnuts.
Wakulima waliotangulia kupata mafunzo ya mbinu bora za kilimo cha njugu wanaeleza safari yao na jinsi maisha yao yalivyoimarika baada ya kuanza kukuza na kuzalisha njugu karanga.
Wakati huo tukaanza, tulipewa hiyo mbegu bure, na for that wakati tulimaliza na tukanunuliwa vizuri, tukaona hii ukulima iko poa sana.
Na nimeweza kuadvise vijana wengi sana wasingojee tu hizi kazi za kuajiriwa. Unafikiria vile unaweza fanya kitu in the community, na kupitia kitu unafanya unajisaidia.
Clement Masombo, KTN News, kaunti ya Meru.
Na kwa kweli ni hatua nzuri hiyo ambayo imepigwa katika utoshelezo.